Muda mrefu sasa watu wengi hasa wadau wa movie na tamthilia hawaja kuona runingani. Changamoto ni nini kwa upande wako?
Kusema ukweli changamoto ni nyingi, na hasa ukilengeza hali ya kimaisha, kutegemea na hali ya maisha ilivyokwenda na sasa hivi vitu viwili tofauti. Umri unakwenda, faida upati, una familia, una watoto, lazima uangalie upande mwingine ya kuuzia kifamilia zaidi. Kwa hiyo nikaamua niachane na kule niende upande mwingine nipate maslahi zaidi.
Na pengine mpenzi mtazamaji wa Mmaka TV atataka kufahamu hapa unazungumza ni nani na ulishacheza kazi zipi na zipi kwa upande wa tamthilia na movie.
Kwa jina naitwa Saidi Kindamba. Kwa tamthilia nyingi tu nimecheza. Kama utakuangalia kuna kikundi cha Katavi, cha mambo hayo. Sema vikundi vingi nimepitia. Na kuhusu filamu nyingi tu nimecheza. Sasa kuangalia tamthilia ya Bio Sakafuni, unaangalia tamthilia za sema, yani nyingi kwa sana, yani muda mrefu nimesahau mpaka tamthilia nyingi kwa nimezicheza kwa kweli. Lakini mtu akiangalia tu akisikia jina Kindamba atajua Kindamba aina gani, na atajua Kindamba ni nani.
Umezungumzia mabadiliko hapa kwa upande wa kazi za sanaa, movie na tamthilia kwamba hazilipi.
Kwa upande wangu zilikuwa hazilipi. Kwa mimi binafsi zilikuwa hazilipi kwa wastani, kwa sababu mmeenda kwenye kikundi mko watu 70 80, mnafanya tamthilia kwa muda wa miezi mitatu minne. Pesa inayopatikana pale unaweza kukuta unapata shilingi 3000. Sasa 3000 za miezi minne nilikuwa napata kitu gani? Sasa ni unapoteza hela yako nauli, unapoteza muda wako, huna unachokifanya, na kama kweli nikaamua niachane na masuala, nifanye mambo yangu mengine.
Hii ina maana tusikutarajie tena kwenye sanaa hiyo.
Sio msinitarajie sana, kwa sababu ni hivi, ikitokea mtu mwenye kazi yake akinishirikisha, nafanya kwa muda, kunaendelea shughuli zangu zingine, lakini sijikiti sana sana kama kwanza. Kwanza nilikuwa najikita kama sanaa, kama ni kazi, lakini matokeo yake haikuwa kazi tena, ilikuwa ni matatizo kwa upande wangu.
Hivi karibuni kuna kazi yoyote ya movie au tamthilia ambayo ushashiriki?
Hivi karibuni hapana, ila kuna jamaa wangu aitwa Kipande aliniambia kuna tamthilia anategemea itatengenezwa pamoja na Okaba. Ndio nimeongea nao, asema ikiwa tayari utanishirikisha.
Saidi Kindamba, sanaa ya movie imekupa impact gani mpaka sasa?
Kwa wastani impact iliyonipa mimi ni kujulikana sehemu mbalimbali nikipita, mpaka ikafika wakati nikanibadilisha. Baada kutokuwa sehemu mpaka sasa na kila ninapoona mimi na kapelo, sababu ikipita fulani yule fulani ibidi nivae kapelo ili watu wasifanyaje, wasinifahamu kama vile. Ndicho tu, hakuna zaidi ya hicho.
Na kwa upande wa kero za akina dada?
Hizo ndio usiseme, zilikuwa nyingi sana, lakini nilikabili kutokana na mimi mtu mzima najielewa, sikuwa na masuala kama hayo.
Bila shaka wewe ni mnazi wa soka hasa kwa upande wa timu ya Yanga, ndivyo eh?
Yaani sana mimi ndo mnazi, ile mkereketo vibaya na kufa kwa ajili ya Yanga.
Mayele amewavua nguo.
Mayele hajatuvua nguo ila kajivua nguo, kwa sababu yeye anapozungumza anajaribia yeye mwenyewe katika impact yake ya maisha, kwa sababu kama ingekuwa kumtupia majini tungemtupia Faisali. Faisali ambaye ndo kakataa timu na kenda papa, ni karibu kumloga Faisali majini kuliko yeye yuko mbali. Na angalie Mayele alichokifanya, kwa kweli hata sisi wenyewe tumechukia, kwa sababu tulikuwa tunampigia kura ili awe zaidi kwa alichofanyia. Kile matokeo yake karubuniwa na watu hata kuiharibia Yanga. Ile taasisi kubwa haiwezi kuiharibu, atajaribiwa yeye mwenyewe tu. Wangapi wamepita Yanga ije kwa yeye Mayele nani?
Mnyama wa mtaa wa Msimbazi anaonekana kufanya vizuri hivi sasa. Huoni anaweza akapindua meza kwenye mbio za ubingwa ligi kuu msimu huu?
Mbingu na ardhi. Hiyo ni mbingu na ardhi. Sasa haiwezekani. We. Yanga sasa hivi umeona moto wa jana? Umeona mwenyewe moto wa jana si mchezo. Sasa hivi Yanga iko ina piki ya juu. Inacheza inavyoweza. Inaamua nifanye vipi, nifanye vipi, niende vipi. Ni hivyo tu, lakini Simba kuchukua ubingwa ya mbingu na ardhi.
Jambo la mwisho Kindamba, kumekuwa na skendo nyingi sasa hivi hasa kuhusiana na dada zetu kuonekana wakitupia Picha za zisizostahili kwenye mitandao ya kijamii na wengine wakionekana wakivujisha video zao wakifanya mambo ya faragha bayana. Hili unalizungumziaje?
Yaani kwanza ndugu mwandishi, hilo mimi hakuna kitu nisichokipenda katika maisha yangu kama hicho. Ninapomwona mtu kwanza akiangalia picha za utupu katika simu yake, kwa kweli kwanza huwa namkemea huyo kwanza. Yaani vitendo hivyo ndio vimesababisha mpaka madada zetu waingie katika masuala kama hayo. Hicho cha kwanza. Cha pili, tamaa zinawapelekea dada zetu kufanya kitu kama hicho hapo, kwa sababu kazi hakuna, sawa. Wanashindwa
Kujikwamua.
kujikwamua kimaisha. Wanaamua wafanye vile ili mambo yatafanyaje, yatabadilika. Lakini mimi nawaambia wanaume wa sasa hivi sio kama wa zamani. Wa zamani walikuwa na ngono kwao ni kitu cha ajabu, lakini sasa hivi watu sasa hivi ngono kitu cha kawaida. Yaani mtu usitegemee kama ufanye kitu cha ngono mwanamume utamvutia, kitu ambacho hakiwezekani. Unaweza ukapita uchi hapa mwanamume hata asiwe na shida na wewe. Lakini zamani kwa sababu walikuwa vitu hivyo vilikuwa havipatikani kwa wakati, mtu anashangaa. Lakini sasa hivi vitu vya kawaida tu hivyo. Tena nawashauri dada zangu wasifanye hivyo, wasitegemee kama ngono ndio itamvuta mwanamume. Hapana, tabia nzuri na tabia njema ndio itamvuta mwanamume, anaweza kukaa naye na akakusaidia kwa lolote, lakini si ngono.
Bwana, asante sana Said Kindamba.
Nashukuru Mungu, Bwana Mesa, tuko pamoja, tutaendelea kuwa pamoja.
Asante sana.
Okay.